Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu za historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walau kwa ufupi, katika kitabu kinachoitwa Khulasatu Nuril Yaqin juzu ya kwanza, na kitabu hiki leo hii insha Allahu taala tunaitazama sira nambari 44. Tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshahama ndani ya mji wa Makka, na yeye na sahibu wake Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akiwa yumo ndani ya pango ghar liitwalo Gharu Thawr, pango la Thawr, na yumo humo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejificha, yupo kwa muda usiopungua siku tatu, yumo ndani ya pango. Na leo insha Allahu taala tutaona sira nambari 44 inayobeba kichwa cha habari kisemacho khuruju nabii sallallahu alayhi wasallam min alghar, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya pango, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye pango. Na shekhe ameanza kusema baada an inqata'a albahthu 'ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukatika kutafutwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kwa maana baada ya kumalizika kule kutafutwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja ma'a sahibihi, alitoka yeye na rafiki yake, alitoka pamoja na rafiki yake ambaye si mwingine bali ni Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Waqad aqama fil ghar, na hakika walikaa ndani ya pango thalatha layalin, siku mitatu au siku tatu. Ndani ya pango lile walikaa kwa muda usiopungua siku tatu, mchana usiku, mchana usiku. Naam. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr, na alikuwa Abdullah mtoto wa Abi Bakr, yatihima fil masai, akiwajia wao wakati wa jioni, jioni sana. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr, alikuwa Abdullah ibn Abi Bakr yatihima fil masai, akiwajia wakati wa jioni. Wayukhbiruhuma, akiwapasha habari, biakhbari Quraish, habari za Makuraish. Huyu alikuwa anafanya kazi ya kiusalama, alikuwa ni mtu anapeleleza Makuraish wanazungumza kitu gani, wana ajenda gani, wana mpango gani. Halafu jioni pevu sana ya usiku anadamadama, anaangalia ustaarabu, anaangalia usalama, anapenya penya mpaka anafika katika pango la Thawr, anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kuwapa habari na mikakati, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenzake wajue utaratibu mzima wa kuweza kutoka pale walipo. Na hii ni mbinu ya kivita, na hii ni mpango na hikma ambayo tunafundishwa katika kufanya mambo yetu. Tusikurupuke, tusifanye kiholela wala ovyo ovyo. Huo ndio Uislamu. Naam, wayukhbiruhuma bi akhbari Quraish, na akiwapa habari za Makuraish. Wa kanat ukhtuhu Asma, na alikuwa dada yake Abdullah ambaye ni Asma, bibi Asma huyo, tatihima bitaamin, akiwaletea chakula khifyatan, kwa kujificha. Wa kanat ukhtuhu, alikuwa dada yake Abdullah Asma, bibi Asma, mama Asma huyo radhiallahu anha, tatihima bitaami, akiwaletea chakula khifyatan, kwa kujificha. Hapo tunaiona nafasi ya mwanamke anavyotetea Uislamu, anavyopambana na kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuupambania Uislamu. Alikuwa anakuja Bibi Asma, na tukisikia Gharu Thawr tusione kwamba ni pango labda liko chini tu, unapanda katika jabal masafa ndo unafikia huko.
Mwanamke huyu yasemekana alikuwa ni mjamzito, lakini anafanya kazi. Hawa ndio wanawake wa kisawasawa ambao Uislamu unawapenda na kuwakubali katika kuitengeza dini yao, kuitangaza dini yao, kuitetea dini yao. Sio wanawake wengi katika zama zetu, stara hijabu tu aliyoitaka Mtume ivaliwe, mwanamke anaona anakoseshwa uhuru, anaona kama ni ushamba, labda mambo yamepitiwa na wakati, analazimishwa yeye. Sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mambo, akatengeneza future yetu, akatengeneza mustakbali wetu wa hapa duniani kwa ajili ya akhera yetu. Angalia wanawake wanaofanya kazi hawa ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Asma radhiallahu anha. Walamma jaa khawfa min Quraish, tunamalizia hapa katika nambari 3. Taatihim bitaam, akiwa aletea chakula khifyatan, kwa kujificha, khawfan min Quraish, kwa kuhofia Makuraishi. Walamma jaahum ad-dalilu, wakati alipowajia wao muongoza njia. Ad-dalilu, yule mwenye kuongoza njia tuliyemtaja katika sira iliyotangulia, ambaye aliondoka na vipando viwili, wanyama wawili, kwa ajili ya kukaa nao ili Mtume siku ya kuondoka sallam na Sayyidina Bakar aweze kuwaongoza. Kwa hiyo walamma jaahum ad-dalilu, wakati alipowajia wao yule mwongozaji njia, birahilataini, na vipando viwili, fi sabahi al-yawmi thalith, katika asubuhi ya siku ya tatu, rakiba, walipanda, wasara, na wakenda, qasidaini al-Madina, hali ya kukusudia mji wa Madina. Kwa hiyo walipoletwa wanyama wakapanda na wakaenda hali ya kukusudia au hali ya kuelekea mji wa Madina. Walaqad lahiqa bihim fi tariq Suraqatu, walaqad lahiqa bihim fi tariq, kwa hakika walikutana, aliwakuta wao njiani Suraka. Walaqad lahiqa bihim, na kwa hakika aliwakuta wao fi tariq, katika njia Suraqatu. Suraka huyu Suraka ni mtu ambaye alikuwa ana uweledi, ana kipaji cha kuweza kujua kwa kufuata tu mwenendo wa watu, hatua zao, basi anajua hapa kapita mtu, hapa kaenda huku. Na huyu alipewa kazi ya kumtafuta Mtume sallam, na huyu aliwapeleka Mtume, aliwapeleka Makuraishi mpaka kwenye pango ile siku ile alipoondoka. Na alipofika pale palikutikana pamejenga wale ndege njiwa ameshajenga pale na ametaga pale pale kwenye lango la kupitia kwenye lile jabali, kwenye lile pango. Lakini wakati huo huo pana uzi wa hariri, buibui yule kajenga umetanda pale. Sio rahisi mtu kuamini kwamba pale anaweza kupita mtu, kwa sababu hariri ile ajenge yule buibui ile atande ule utando wake, maana yake pawe ni mahala hapapiti piti mara kwa mara, wanajenga, na kama kuna mtu atapita lazima atatandua, ataharibu ule mjengo wao. Lakini vile vile njiwa kataga, kufikia njiwa mpaka kutaga, maana yake yupo muda pale. Mwenyezi Mungu katika miujiza yake aliyofanya ni katika lile pango kuweko hali kama hiyo, ili wale walipokuja au wanapokuja watu maadui zake Mtume sallam wanaona kama hapa haiwezekani mtu kupita, lakini wakati huo pakawa pana njiwa ametaga, wakati huo huo pana amejenga buibui. Suraka alipokuja mara ya kwanza ile alikuta hali hiyo, lakini bado aliwaambia huyo mtu yumo humu. Alivyokuwa mtaalamu ananukiliza kama wale mbwa wa kizungu. Wale Makuraish kina Abu Jahli walimkatalia katakata, hapana, haiwezekani kabisa, haiwezekani hapa kuwa kapita mtu pakawa pamejengwa namna hii na huyu buibui, lakini wakati huo huo pakawa pana njiwa na ametaga. Wakakataa, lakini lau wangeliweza kuangalia kidogo tu angelimuona Mtume na Sayyidina Abubakar, lakini kwa hifadhi yake Mwenyezi Mungu akafanya miujiza hiyo, na alhamdulillah hawakumuona. Sasa njiani siku ya tatu wanakutana na Suraka. Suraka anawakuta wa arada an yaktula ar-rasul, akataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Fafashila, akabobojoka. Arada an yaktula ar-rasul, akataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Fafashala, akabojoka. Yani kubojoka maana yake ni kuishiwa nguvu, kama kupooza.
Aliyepooza kabisa viungo vyake, hakuweza kudiriki kumuua Mtume, kwa sababu alishasikia huyu kwamba kuna dau kubwa limewekwa kwa yule ambaye atamleta Mtume atapewa ngamia 100. Akataka kufanya habari yake, lakini Mtume sallam hakuwezekana kuuliwa, na hapo ikawa ndio mwisho wa sira hii. Tuangalie maswali kwa ufupi. Asilatu maswali: kama aqama ar-rasulu wa sahibuhu fil ghar, walikaa siku ngapi Mtume sallam na rafiki yake katika pango? Man kana yatihima bil akhbari, nani alikuwa akiwaletea habari taarifa? Man kana yatihima bitaam, nani alikuwa akiwaletea chakula? Mata sara ila almadina, wakati gani walikwenda Madina? Man lahiqa bihima fi tariq, nani alikutana nao katika njia? Alkhulasa, tufupishe. Kharaja min alghari, walitoka katika pango baada thalathi layalin, baada ya siku tatu. Wakana alu Abi Bakri, na walikuwa jamaa zake Bakar, yaghduna alayhima bitaam, wakiwaletea wao chakula, wal akhbar, na habari. Thumma sara maa dalil, kisha wakaenda pamoja na yule mwongozaji njia. Wa kharaja fi ithrihima Suraqatu, na wakakutana katika njia yao na Suraqa ibn Malik. Suraqa ibn Malik faada khaiba, akarudi Suraqa patupu. Faada khaiba, akarudi Suraqa patupu, maana bila mafanikio. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.